Kurasa imedhaminiwa na Tigo.
Babu, wenzako si ulikuwaga kichwa?
Mimi niko namba moja.
Nisaidie homework.
Shika gazeti kaweke ndani na begi upumzike, sawa eh?
Tatua chochote na Megamix kutoka Tigo, kifurushi cha aina yake cha internet kinachokupa MBs na muda wa maongezi wa ziada. Piga nyota 148 nyota 00 alama ya reli kisha chagua vifurushi vya internet.
Babu, umekosea. Ulikuwa ufanye swali la Archimedes principle, sio hilo la kwanza.
Hebu peleka jikoni kauoshe na kuja.
Wewe, yaani huyu mwanao na king'ang'anizi kama mama yako vile. Nimehenya.
Karibu mtazamaji wa EATV katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA limepongeza hatua zinazochukuliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli za kuirejesha nchi kwenye mstari wake wa kimaadili na kiuchumi, na kwamba hatua hizo zinaweza kuwa endelevu iwapo tu ataruhusu kuendelea kwa mchakato wa kupata katiba mpya ambao ulikwama mwishoni mwa mwaka jana. Akizungumza na wanahabari wakati wa uzinduzi wa kitabu kijulikanacho kama Mwelekeo wa Katiba Mpya ya Tanzania, kaimu mwenyekiti wa jukwaa hilo Bwana Hebron Mwakagenda amesema hatua ya kurejesha mchakato wa kupata katiba mpya utamwezesha Rais Magufuli kuacha kumbukumbu itakayomfanya akumbukwe wakati wote, hata pale muda wake wa kuongoza utakapomalizika.
Huu ni wakati mwafaka wa kumalizia mchakato wa katiba mpya. Mwaka mmoja baada ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa madarakani na kupanga serikali yake, ni muda mwafaka wa kurejea tena kwenye mchakato wa kuandika katiba mpya na kukamilisha awamu ya pili ya kuandika katiba ya wananchi wa Tanzania. Huu ni wakati mzuri kwa sababu uchaguzi wa 2019 na 2020 bado ziko mbali.
Tunaendelea na Kurasa. Mtandao wa asasi za kiraia zinazotetea marekebisho ya sera na sheria za usalama barabarani ukiongozwa na chama cha waandishi wa habari wanawake nchini TAMWA umeguswa na wimbi la ongezeko la ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikigharimu maisha na mali kwa idadi kubwa ya watu nchini. Mkurugenzi mtendaji wa TAMWA Bi Edda Sanga ametaja moja ya sababu zinazochangia ongezeko la ajali nchini kuwa ni usimamizi mbovu wa sheria ambazo hata hivyo zimeonekana kuwa na mapungufu yasiyokidhi matakwa ya sasa ya kukabiliana na ajali hizo.
Matukio ya ajali za barabarani yamekuwa na athari nyingi hapa nchini kiuchumi na kijamii. Vile vile matukio haya ya ajali za barabarani yamekuwa yakiwasababishia wananchi madhara makubwa yakiwemo kupoteza maisha, majeraha makubwa, ulemavu wa kudumu, mali kuharibika, ikiwa ni pamoja na kuacha familia nyingi zikiwa tegemezi baada ya kuondokewa na watu wanaowategemea.
Huo msaada ambao nilikuwa naupenda kwamba nijue ya kwamba natakiwa niwe na hata na kibanda changu. Hatimaye kwamba nikaa na kibanda changu, wanangu wanaweza kuenda shuleni, wakirudi wajua mimi hapa ndio kwangu. Na vile vile nilikuwa naomba msaada wa watoto kusoma, kwani mtoto watoto kusoma kwa bado wananitegemea, kwani mimi upungufu huu bado wananitegemea wale wengine ambao ninao mimi. Kwa hivyo nilikuwa naomba msaada kupitia mashirika yenu nyinyi ili muweze kunisaidia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imeombwa kuchukua hatua dhidi ya watu ambao hupita maeneo mbalimbali nchini na kujifanya kuwa wao ni viongozi wa vyama vya tiba asili na tiba mbadala na kisha kuwarubuni watoa tiba asili nchini kiasi kikubwa cha pesa, huku wakitumia majina ya viongozi wakubwa wa kitaifa katika utapeli wao huo. Katibu mkuu wa shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira nchini Tanzania TRAMEPRO Bwana Bonaventura Mwalongo ametoa wito huo alipotakiwa kutoa maoni yake kuhusu uwepo wa kundi hilo la matapeli ambalo linadaiwa kutekeleza uhalifu huo katika mikoa kadhaa nchini.
Wamesitisha kuendelea kuandikisha asasi kwa tamko lililotolewa na wizara. Lakini jambo la pili, umeona? Jambo la pili wanachotaka kukifanya ni huo uhakiki lazima uendane na muda kwa kuangalia athari zinazojitokeza kwenye jamii kutokana na mamlaka walionayo. Kuwapa taarifa haupo.
Upo, tekeleza wajibu wako. Hicho ndicho ninachotaka kukifanya, ni kuchukua hatua dhidi ya asasi na taasisi mbalimbali zinazoendelea kutoa taarifa kinyume cha sheria za nchi. Wanapaswa kuchukua hatua, na ni vyema wakachukua hatua kwa wakati kabla madhara makubwa hayajajitokeza kwa jamii, kama inavyoonekana malalamiko yanavyoendelea kujitokeza kwenye nchi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Love it, love it.